Kijana mmoja alitengeneza tu bakuli rahisi la tambi kwa mteja aliyepita, lakini mteja alipokuwa anaondoka, kwa kushangaza aliacha nyuma kipande cha dhahabu. Kijana alipokiona alidhani ni mzaha tu, akaamua kukitupa. Lakini alipokishika vizuri, alihisi uzito wake si wa kawaida. Haraka akakiuma kwa meno na kugundua kwa mshangao kuwa ni dhahabu halisi. Ilibainika kuwa mgahawa wake wa tambi ulikuwa na uwezo wa kuunganisha zamani na sasa, na yule mteja alikuwa msafiri kutoka nyakati za kale. Mgahawa huo ulikuwa urithi wa familia yao kwa vizazi vingi. Kijana alipanga kuutumia kupata pesa za kumuoa mpenzi wake, lakini kwa bahati mbaya mpenzi wake alimgeuka. Alishirikiana kwa siri na mfanyakazi wa duka, wakaiba pesa zote na kutoroka pamoja. Akiwa bado anahuzunika, msichana mmoja aliyevaa mavazi ya ajabu akaingia ghafla dukani. Mara tu alipoingia, aliomba pombe na nyama. Kwa tabia yake ya ajabu, kijana alidhani ana matatizo ya akili. Pombe aliyotaja haikuwa tena kwa karne mingi, na dukani walikuwa wanauza nyama ya kawaida tu. Bila chaguo, kijana alitumia pombe ya kawaida na kumpa nyama iliyokwisha andaliwa. Lakini kwa mshangao wake, msichana alipoonja chakula hicho, alifurahia sana, akisema ladha yake ni bora hata kuliko chakula cha kifalme. Kijana akazidi kuamini kuwa msichana huyo si mzima kiakili. Kwa huruma, akaamua kutomlipa chakula hicho. Lakini msichana akakataa, akatoa kipande cha dhahabu na kuondoka. Kijana akiwa bado hajiamini, ghafla akasikia sauti ikisema, mfumo unaanza kufanya kazi. Ilibainika kuwa ameamsha mfumo wa kusafiri muda. Kila atakapomhudumia msafiri wa muda mara moja kila usiku, atapokea zawadi kutoka kwenye mfumo. Kijana akafurahi sana. Sasa angeweza kupata pesa bila hata kutoka dukani. Alichukua ile dhahabu na kuipeleka kwa muuza vitu vya kale. Mwiliki alitambua mara moja kuwa ni ya zamani na akampa ofa ya euro milioni 1 papo hapo. Kijana hakusadiki kuwa bakuli moja la tambi limeweza kumletea pesa nyingi hivyo. Aliporudi, akaweka tangazo la kufunga duka, akiamua kuanza kuhudumia wasafiri wa muda tu. Lakini alisubiri kuanzia asubuhi hadi usiku, hakutokea mteja hata mmoja. Alipokuwa karibu kulala, mzee mmoja aliyevaa mavazi ya kawaida akaingia. Kijana aligundua kuwa ni msomi, hivyo akaandaa chakula kwa ustadi mkubwa. Baada ya kula, mzee huyo alimpongeza sana, lakini alipofika muda wa kulipa, mzee akaonekana kuwa na aibu. Akasema hana pesa, lakini yuko tayari kulipa kwa kumpa mchoro wake wa maandishi. Kwa ujasiri, akaufungua mchoro huo na kuona muhuri wa waziri mkuu wa zamani. Waziri huyo alikuwa maarufu kwa uandishi wake na michoro yake. Kijana akaona aibu kupokea zawadi ya thamani, badala yake akampa mzee sanduku la vitafuna kwa shukrani. Mzee akaguswa sana na uaminifu wake. Kabla ya kuondoka, akaacha feni yake mezani kimya kimya. Kesho yake, kijana aliichukua na kuipeleka kwa muuza vitu vya kale. Wataalamu waliokuwepo walishangaa sana kwa sababu feni hiyo ilikuwa ya asili ya yule waziri mkuu, ikiwa na sahihi binafsi yake. Thamani yake ilikadiriwa kufika angalau euro milioni 100. Kijana akaamua kumwachia mmiliki wa duka ashughulikie uuzaji wake. Usiku huo, kijana aliandaa tambi mapema akingoja wateja, lakini kwa mshangao aliyekuja